Mtazamaji, turejelee maswala ya elimu kidogo, ambapo baadhi ya shule za kibinafsi kaunti ya Kiambu zimeitaka serikali kuwaweka katika mpango wa kupewa hela kwenye shule za sekondari junior kwa lengo la utekelezaji wa mfumo wa umilisi yani CBC kikamilifu. Hii imelazimu shule hizi kuweka mikakati mwafaka kuhakikisha kwamba mfumo wa CBC unatekelezwa kutumia rasilimali zilizopo kutoka ama kutoa elimu kwa wanafunzi wote shuleni. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii tena kwa kina.
Baadhi ya shule hizi za kibinafsi kaunti ya Kiambu zimeanza ujenzi wa miundo msingi imara kwa lengo la kuboresha mazingira ya kimasomo kwa wanafunzi. Kutokana na juhudi hizo, shule hizi zimepiga hatua ya ujenzi wa maabara na kuweka vifaa mbalimbali vitakavyotumika kwenye shughuli nzima ya ukuzaji wa aina ya talanta kwa wanafunzi ikiwemo michezo.
As we do this, we have engaged them in a lot of activities. This includes talent activities where we have music programs. And when we speak about music programs, we are now doing this practically, that every child get the opportunity to learn how to play music instruments.
Aidha, wameitaka serikali kujumuisha shule za kibinafsi kwenye mgao wa kifedha wa mwaka wa 2024 na 25 na kutoa nafasi ya walimu kutoka shule za kibinafsi kupata mafunzo ya mtaala wa CBC.
To some extent, we are lacking in terms of resources, in terms of human resource and facilities. So if the government can only work on these areas and try to make sure that the house is in order, I want to believe that every one of our children will enjoy CBC.
We are moving away from that and focusing on each and every learner's potential in terms of harvesting or maybe nurturing their skills and talents.
Hayo yakijiri, familia moja katika mtaa wa mabanda wa Kangemi, kaunti ya Nairobi, inalilia wahisani kujitokeza kumsaidia mwana wao kifedha kujiunga na shule ya upili ya wasichana Nyabururu, kaunti ya Kisii, alikoitwa ili kufanikisha ndoto yake ya masomo.
Niliitwa Nyabururu Girls School huko Kisii. Shida ni hakuna pesa yenye inaweza kunisomesha kutoka hiyo form 1 mpaka form 4.
Na kwingineko, zaidi ya wanafunzi 30,000 wa shule za upili kaunti ya Mandera wanufaika na fedha za ufadhili wa masomo kutoka hazina ya serikali ya kaunti hiyo. Kulingana na Gavana Mohamed Aden, serikali yake iko mstari wa mbele kuwekeza kwenye sekta ya elimu kuhakikisha kaunti hiyo inaimarika kielimu.
This financial commitment underscores the paramount importance of education as a priority of my administration, ensuring that no student is left behind.
Geoffrey Nyongesa, NTV.
Mashallah.